Unaambiwa kwamba Simba Sport Club wameweza kujibu hoja ambazo walizitoa FFC kuhusu uwekezaji wa Mohamed Dewji. Na hoja hiyo basi na kusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Rehema Khamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Klabu ya Simba Sports imetoa maelezo ya awali juu ya uendeshwaji na uwekezaji wa timu kuanzia ilipoanzia mchakato huo mpaka walivyofanikiwa kumpata mwekezaji pekee aliyejitokeza na aliyekidhi vigezo vilivyokuwa vimewekwa ambaye ni Mohamed Dewji. Hatua hiyo imekuja baada ya tume ya ushindani wa kibiashara FFC kutoa taarifa jana Novemba 19 kwamba Simba Sport Club ndio wanaochelewesha kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko. Baadhi ya hoja za Simba kuhusu uwekezaji wa Mo Dewji ni zifuatazo. Moja kabisa ni hapa nchini taasisi mbalimbali zinaundwa, kusajiliwa na kuendeshwa kwa sheria tofauti kulingana na malengo ya taasisi. Simba kwa muundo wake tangu ianzishwe sio kampuni ya kibiashara, ni taasisi iliyosajiliwa na msajili wa vyama vya michezo na pia mamlaka ya usajili wa vizazi na vifo RITA. Kama zilivyo klabu zingine nchini, Simba Sports Club sio kampuni ya kibiashara ingawa ina mapato, mali na madeni. Lakini pia hoja nyingine ni kwamba moja ya madhumuni ya mabadiliko ndani ya Simba ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ili iendeshwe kibiashara na kisiasa na kisasa zaidi kama zilivyo klabu kubwa za soka duniani. Mkutano mkuu wa wanachama wa Simba ulipitisha azimio la kukubali mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Lakini kitu kingine ni kwa hiyo kwenye mchakato wa mabadiliko ya Simba, hatua ya kwanza ni kuibadilisha Simba Sports Club ambayo inashikiliwa na wadhamini ili kuwa ni Simba Sports Club Company Limited ambavyo itamilikiwa na wanahisa ambao ni wanachama wa klabu ya Simba ambao watakuwa na asilimia 51 na mwekezaji ambaye atakuwa na asilimia 49. Lakini pia mara baada ya wanachama wa Simba kupitisha uamuzi wa kufanya mabadiliko na kuamua klabu iendeshwe kibiashara, iliundwa kamati huru ya zabuni iliyoendesha mchakato wa kutathmini thamani ya hisa za klabu na kualika wawekezaji wengine wenye nia ya kuwekeza kwenye klabu wajitokeze. Pia kamati ilibainisha kwamba thamani ya asilimia 50 ya kampuni itakayoundwa kwa pamoja kati ya uwekezaji na klabu iwe shilingi bilioni 20. Mwekezaji pekee aliyejitokeza kuonyesha nia na uwezo wa kulipa kiwango hicho alikuwa Bwana Mohamed Dewji ambaye alishinda zabuni hiyo. Lakini pia baada ya serikali kutoa maelekezo mapya kwamba mwekezaji apewe asilimia 49, makubaliano kati ya klabu na mwekezaji yakawa kwamba mwekezaji atatoa bilioni 19.6 baada ya mchakato kukamilika. Hata hivyo, mwekezaji ameamua atalipa zaidi ya kiwango kilichoainishwa kwenye makubaliano ili ifikie bilioni 20. Mkutano mkuu mwingine wa wanachama ukaitishwa na kuridhia kwamba Bwana Mohamed Dewji apewe nafasi ya mwekezaji. Sasa nitaenda kukusomea kile kitu ambacho kimetolewa katika vyombo ama kwa umma. Simba Sport Club walitusogezea siku hii hapa leo, nitaenda kunukuu. Yahusu taarifa kwa umma yahusu mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba. Maelezo ya awali, background moja, hapa nchini taasisi mbalimbali zinaundwa, kusajiliwa na kuendesha kwa sheria tofauti kulingana na malengo ya taasisi. Simba Sport Club kwa muundo wake tangu ianzishwe sio kampuni ya kibiashara, ni taasisi iliyosajiliwa na msajili wa vyama vya michezo na pia na mamlaka ya usajili wa vizazi na vifo RITA. Kama zilivyo klabu zingine nchini, Simba Sport Club sio kampuni ya kibiashara ingawa ina mapato, mali na madeni. Mbili, Moja ya madhumuni ya mabadiliko ndani ya Simba ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ili iendeshwe kibiashara na kisasa zaidi kama zilivyo klabu kubwa za soka duniani. Mkutano mkuu wa wanachama wa Simba ulipitisha azimio la kukubali mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu. Tatu, kwa hiyo kwenye mchakato wa makubaliano wa mabadiliko ya Simba, hatua ya kwanza ni kuibadilisha Simba Sport Club ambayo inashikiliwa na wadhamini ikiwa Simba Sports Club Company Limited ambayo itamilikiwa na wanahisa ambao ni wanachama wa klabu ya Simba watakaokuwa na asilimia 51 na mwekezaji ambaye atakuwa na asilimia 49. Nne, mara baada ya wanachama wa Simba kupitisha uamuzi wa kufanya mabadiliko na kuamua klabu iendeshwe kibiashara, iliundwa kamati huru ya zabuni iliyoendesha mchakato wa kutathmini thamani ya hisa za klabu na kualika wawekezaji wengine wenye nia ya kuwekeza kwenye klabu wajitokeze. Kamati ilibainisha kwamba thamani ya asilimia 50 ya kampuni itakayoundwa kwa pamoja kati ya mwekezaji na klabu hiyo shilingi bilioni 20. Mwekezaji pekee aliyejitokeza kuonyesha nia na uwezo wa kulipa kiwango hicho alikuwa Bwana Mohamed Dewji ambaye alishinda zabuni hiyo baada ya serikali kutoa maelekeza mapya kwamba mwekezaji apewe asilimia 49. Makubaliano ya MOU kati ya klabu na mwekezaji yalikuwa kwamba mwekezaji atatoa shilingi bilioni 19.6 baada ya mchakato kukamilika. Hata hivyo mwekezaji ameamua atalipa zaidi ya kiwango kilichoainishwa kwenye makubaliano ili ifike bilioni 20. Mkutano mkuu mwingine wa wanachama ulipitisha na kuridhia kwamba Bwana Mohamed Dewji apewe nafasi ya kuwa mwekezaji. Tano, wanachama wa Simba nao wakaunda kampuni na kuisajili BRELA chini ya sheria ya makampuni ili iwe mbia katika kampuni mpya itakayoundwa ambayo itamilikiwa kwa pamoja kati ya wanachama na mwekezaji Simba Sports Club Company Limited. Baadaye mwekezaji na klabu wakaingia katika makubaliano ya awali ya MOU kuhusu wajibu wa kila upande katika kukamilisha mchakato wa makubaliano. Kwa mfano, kwa upande wa klabu iliwajibika kuwasilisha hesabu zilizokaguliwa za miaka 5 mfululizo. Pia ilikubalika kwamba mara baada ya mchakato kukamilika, mamlaka za serikali kutoa idhini, ndipo mwekezaji atapewa kiwango cha fedha kilichobainishwa kwenye makubaliano. Sita, baada ya hapo mchakato wa kutafuta idhini kwa mamlaka husika ukaanza. Rita walikuwa na wajibu wa kuidhaminisha kuhamisha mali na madeni kutoka kuwa wadhamini kwenye kampuni. Katika kufanya hivyo walihitaji mihutasari ya maamuzi ya vikao vya wanachama. Muhtasari hiyo ilitolewa. Lakini pia saba, vile vile klabu na mwekezaji wakashauriwa kwamba pia ipatikane idhini ya taasisi ya umma iliyoitwa Tume ya Ushindi wa Biashara, Fair Competition Commission FCC. Moja ya majukumu ya kisheria ya Tume ya Ushindani wa Biashara ni kuchunguza na aidha kukataa au kuidhinisha pale kampuni moja inaponunua na kuungana na kampuni nyingine. Hii inafanyika ili kudhibiti muungano wa makampuni usiwe ushindani wa biashara kwenye soko na pia kudhibiti ukiritimba, yani monopoli kwenye soko. Kwa maono ya viongozi wa FCC, Kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba na kutoka Simba Sport Club, taasisi isiyo ya kibiashara iliyosajiliwa na Rita, kwenda kwenye Simba Sports Club Company Limited, taasisi ya kibiashara iliyosajiliwa na Brela, ni sawa na kampuni moja ya kibiashara kuungana na nyingine ya kibiashara, na kwamba kuna mashaka kwamba jambo hili linaweza kuathiri ushindani wa kibiashara. Jambo hili sio sahihi. Sisi tunaamini swala hili liko FCC kimakosa, lakini kwa kuwa tumeelezwa kupitia FCC, sisi kama klabu inaheshimu mamlaka za umma kulitii na ili tukamilishe mahitaji yote tunayokuwa yatakayotakiwa haraka ili uwekezaji uanze na klabu yetu iendeshwe kibiashara na kisasa zaidi. 8, kwa zaidi ya mwaka sasa klabu imekuwa na mawasiliano, mikutano na mashauriano na FCC kuhusu swala hili. Klabu au mwekezaji hajawahi kutamka wala kutoa kauli kwamba FCC inakwamisha swala hili. Kila wanachama wa Simba wanapoulizia swala la mchakato wa mabadiliko limefikia wapi, klabu na mwekezaji wamekuwa wameeleza kwamba lipo FCC na huu ndio ukweli. Taarifa ya Tume ya Ushindani. Tunaandika kueleza kusikitishwa kwetu na taarifa ya Tume ya Ushindi na Biashara FCC ya tarehe 18 Novemba 2020 iliyotolewa na umma ikidai kwamba sababu za kuchelewa kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko zinatokana na klabu ya Simba yenyewe. 10, klabu ya Simba inapenda kutoa ufafanuzi kuwa kilichosemwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Bwana Mohamed Dewji siku ya tarehe 15 Novemba 2020 alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari juu ya hatua ambayo mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba umefikia ni kuwa kwa sasa mchakato tajwa upo mikononi mwa FCC na si kwamba FCC wanakwamisha au kuchelewesha mchakato huo. Lakini klabu ya Simba inapenda kufahamisha umma kuwa ni kweli kwamba klabu ya Simba ilipokea na kutii ushauri wa kuipeleka swala hili Tume ya Ushindani wa Biashara iliyofanya hivyo rasmi mnamo tarehe 23 Julai 2020 kwa lengo la kutimiza mashauri ya kukamilisha mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu Simba. Aidha, tunapenda kufahamisha umma kuwa klabu ya Simba imekuwa na mawasiliano chanya na FCC juu ya maombi tajwa kupitia barua ya vikao mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine vimekuwa vya mafanikio chanya kuelekea kufanikisha mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu Simba. Tungependa umma ufahamu kuwa mawasiliano baina ya FCC na klabu ya Simba yanaendelea hadi siku za hivi karibuni. Mnamo tarehe 16 Oktoba 2020 kilifanyika kikao baina ya FCC na klabu ya Simba kwenye ofisi za klabu ya Simba kwa lengo la kukamilisha mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu. Hata hivyo, kwa masikitiko makubwa, siku chache baada ya kikao hicho kizuri, klabu ilipokea barua yenye tarehe ya nyuma ya tarehe 13 Oktoba 2020 iliyotaarifu wadawa wote wa mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba na uamuzi wa FCC wa kusitisha mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji ili kupitia masuala mbalimbali ya kisheria na kanuni yaliyojitokeza wakati wa mchakato huo. Barua hiyo iliarifu kwamba FCC itawajulisha wadawa kuanza tena kwa mchakato huo na kupitisha maombi ya klabu ya kubadilisha mfumo wake wa uendeshaji. La hata hivyo, siku 9 baadaye mnamo tarehe 22 Oktoba 2020 klabu ya Simba ilipokea barua kutoka FCC itakuwa Ikitutaka kuwasilisha taarifa za ziada zinazohitajika kwenye kuidhaminisha maombi ya klabu ya kubadilisha mfumo wa uendeshaji. Baada ya mkanganyiko wa barua hizo za FCC, moja ikisema mchakato umesimamishwa na kwamba tutataarifiwa utakapoanza tena, na nyingine ikitaka tupeleke taarifa zinazohitajika kwenye kupitisha maombi yetu. Klabu ya Simba iliona ni vyema kupata ufafanuzi na ushauri kutoka FCC kuhusu tafsiri ya kuimarishwa kwa mchakato stay, iwapo inamaanisha kuzuiwa kabisa kuendelea kufanya shughuli yoyote inayohusu mchakato huo wa mabadiliko hadi itakapofahamishwa vinginevyo. Kwa maana ya klabu iliomba kikao na FCC ili kujua hatima ya mchakato huo, ikiwemo barua iliyoahidiwa ya taarifa ya mchakato kuendelea baada ya kusitishwa. Hadi sasa kikao hicho hakijafanikiwa kufanyika. Klabu inaendelea kufuatilia. Klabu ya Simba inapenda kutaarifu umma kwamba inaheshimu sheria za nchi na wakati wote tumefuata matakwa ya kisheria katika uendeshaji wa masuala ya klabu. Klabu pia inatambua na kuheshimu mamlaka ya FCC na mkurugenzi mkuu wa FCC katika kukamilisha mchakato huu. Klabu ya Simba na mwekezaji wanatambua kwamba kwa swala la mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa vilabu kibiashara nchini ni swala jipya. Wote wanajifunza na tunajielimisha tunaposhughulikia. Kwa hiyo tunatambua kwamba mchakato wa kisheria utakaobadilisha kabisa utamaduni, muundo na mfumo wa uendeshaji wa vilabu nchini na michakato unaweza kuchukua muda na mashauriano mapana zaidi. Klabu inawasihi wanachama, mashabiki na wapenzi wake wawe na subira katika kipindi hiki na wadhamini na waziamini mamlaka husika. Klabu pia inatambua kwamba kwa kuwa mabadiliko yatawekwa wazi na weledi katika uendeshaji wa klabu, walikuwepo watu wachache ambao walikuwa wananufaika na uendeshaji holela wa klabu ambao kwa sasa watajaribu kwa jitihada zote kuhujumu mchakato. Vile vile klabu inatambua kwamba wasiotaka mema Simba wanaamini kwamba mabadiliko ndani ya Simba yataimarisha na kuboresha klabu, nao pia watafanya jitihada za kuhujumu mchakato wa mabadiliko ili usifanikiwe. Kwa hiyo klabu itawasihi wanachama, mashabiki na wapenzi wake wajitahidi, wajihadhari na hujuma na propaganda chafu zenye nia ya kuweka maswala kwenye dhamira ya mabadiliko na kuhujumu klabu kwa ujumla. Klabu inaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa FCC na taasisi husika za umma. Tumeombwa na tumewasilisha taarifa nyingi zinazohitajika katika kukamilisha swala hili. Tuko tayari kuendelea kutoa taarifa zilizo ndani ya uwezo na mamlaka yetu ili kukamilisha zoezi hili. Tuna imani kwamba FCC itakubali maombi yetu ya siku nyingi ya kukutana nao ili kukabiliana kuhusu masuala yaliyobaki kabla ya kutoa idhini. Wanachama wa Simba kwa kauli moja Pitisha azimio la kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu na wanayo kiu kubwa ya kuona mchakato unakamilika haraka na uwekezaji unaotarajiwa unafanyika ili waweze kumiliki hisa zao na ili mafanikio makubwa wanayotarajia yapatikane haraka. Tunaamini kwamba kukamilika kwa mchakato huu kutatoa mfano wa uendeshaji bora na wa kisasa wa vilabu vya mpira nchini na kuhamasisha maendeleo ya soka Tanzania. Hiyo ndio taarifa ambayo nimeona ni vyema basi nikakufikishia wewe mwana Dream Online TV, na nimeifikisha kama ambavyo Simba Sport Club imeweza kutoa. Kwa hivyo zile lawama za kwamba Simba ndo wanakwamisha, hapana, bali wenyewe walikuwa ni mchakato mgumu ambao ulikuwa sio wa kusimamiwa na FCC bali Rita peke yao, na kwa hivyo kubadilisha mfumo sio kitu kirahisi, na inavyoonekana hapa kwamba FCC basi walisitisha, lakini baadaye wakataka tena vitu vingine, basi Simba wakaona ni vyema kama watakutana nao kwanza ili wajue kuna nini kinaendelea. Hii hapa ni Dream Online TV, tutaendelea kukuletea update zote kuhusiana na mchakato huu wa mabadiliko ya klabu ndani ya Simba kupitia hapa Dream Online TV. Ni kusitu usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako. Niliyekuletea taarifa hii naitwa Sports Lady Rehema Hamis.